We have been camping here outside Utumishi Girls Academy. This is a senior school that has existed for many years, but earlier this morning, the school was struck by a tragedy that has claimed at least 10 lives of students who perished in a dormitory. But the information that we have from the Rift Valley Regional Police Commander, Mr. Samuel Ndanyi, is that they have confirmed that at least 10 students have lost their lives. But this is a number that we are not very sure if it will increase, because the police and also the rescue and search efforts are still ongoing. And we had the parents coming here as early as 5 a.m. from different parts of the country, because this is a national school and therefore parents are coming from different parts of the country, and there is a very high anxiety at the moment. We have the parents holed up in a meeting with the county administration and also the school management, just to brief them before they can come to the reality of whatever is actually happening in this school. The cause of the fire has not yet been established, and this is a matter that is still under investigations, and we still have the police trying to cordon off some of the areas that are considered critical for the school and critical to this particular incident. We have been told that some of the students who sustained burns were rushed to various hospitals, but the number of those who were injured is still unconfirmed. The only thing that has been confirmed is that at least 10 students passed on early this morning after they were unable to escape from the dormitory that caught fire at around 2 a.m. We had first responders. We have seen that Kenya Red Cross members were also here, and also we had a local community coming to just try and help in putting out the fire. They managed to put it out, but unfortunately the tragedy had already struck. And with me here is one of the residents or one of the parents here. Tukianza na jina lako, pengine ukatueleza umejionea kipi pale ndani na kama mmeweza kufahamishwa lolote na usimamizi wa shule na pia katika wasimamizi wa serikali.
Kwa majina ni Mchungaji Ben Muturi. Mimi ni mchungaji wa hapa Nakuru County, na pia mimi nimekuja kwa sababu ya mshirika wetu ambaye mtoto wake pia anasomea hapa. Tunaweza kusema kama vile ripota wetu amesema, indeed it's a very tragic day and a very sad day kwa wakazi wetu wa kaunti yetu ya Nakuru na hasa kwa shule hii ya Utumishi Girls kwa sababu ya mkasa ambao umepatikana. Kwa sasa tunaendelea kugojea, tumetoka kule ndani kwenye ukumbi na tunagojea ripoti kamili kwa sababu kuna wakuu wanaogojewa, kuna pia wachunguzi ambao wanagojewa. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi kusema ripoti kamili, labda tuseme tu kama vile tu tumearifiwa kuna watoto ambao wamechomekea hapa na wameaga, na pia kuna wengine walipelekwa kule hospitalini St. Joseph, na tunashukuru kwa sababu ya wale walioshughulika sana, watu wa Red Cross kuwapeleka wale waliopata majeraha. Nimekuwa pale St. Joseph na nimeona watoto wametibiwa na wameshughulikiwa na hata wengine wamerudishwa hapa. So ni kuendelea tu kugojea, tunaendelea tu kugojea the official report, na tuendelee kuomba kwa sababu ya wale wazazi wamepoteza watoto na pia wale watoto ambao wameumia. Tuendelee kuomba kwamba Mungu atawapa amani na atawatenda mema. Asante sana.
Hali iko vipi pale? Tension, wazazi, anxiety, hali iko vipi pale?
Kuna wasiwasi mwingi kwa sababu najua kama haujui mtoto wako hali yake ambayo ako, na kuna wale ambao wameaga, wazazi wanakuwa na wasiwasi, na pia hata wakazi wa maeneo haya wale walishuhudia moto huu wanasema ulikuwa ni moto mkubwa sana. So kuna uwezekano kwamba wasiwasi upo kwa sababu ya hali, lakini tunaendelea kuomba kwamba Mungu atatusaidia. Hey.
Na pengine kuna wale maafisa wameweza kuwazungumzia pale, ni kipi tu ambacho wameweza kuwaeleza kufikia sasa?
Tunashukuru pia maafisa ambao wameweza kutuzungumzia pale ndani, na pia tukiendelea kama vile nilivyosema, wametuarifu tunaendelea kugojea. Kuna wapelelezi lazima waje waende kwa maeneo ya mkasa ndio watoke na ripoti kamili. So tunashukuru pia maofisa kwa sababu ya kuchukua hatua hiyo ya kuweza kuarifu wazazi kile kinachoendelea na hata pia hatua ambazo wanazozichukua. Tunashukuru.
Shukran sana. Indeed, we are still going on with gathering information concerning this tragedy that struck the school at around 2 a.m. And all we have confirmed is that at least 10 students passed or perished in that tragedy after the dormitory caught fire. And we had the rescue teams coming and trying to put out the fire. We have been also informed of a few students who managed to escape the dormitory, but they sustained some burns, some level of burns, and were rushed to various hospitals. And some of them have already been brought back to the school, meaning that they are in good condition. But unfortunately, we had those who lost their lives. And this is a matter that is still developing, and we shall continue bringing our viewers up to date in our subsequent bulletin. But for now, we are going back to Nairobi for the National Prayer Breakfast.